Wapendwa, Kristo, ili ufahamu Kristo maana yake nini, lazima kwanza ufahamu mpango wa Mwenyezi Mungu kuumba mwanadamu hapa duniani ulikuwa ni nini. Kusudi la Mungu kukuumba wewe, kumleta Adamu na Hawa, kuweka Edeni pale, baadaye wakazaa watoto wote, watu wote wanaozaliwa. Mpango wa Mungu kuyafanya hapa katika dunia hii ulikuwa ni nini? Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 ili tuweze kujua tofauti baina ya Kristo na Yesu. Twende pamoja mpendo. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kumbe Mungu hapa duniani alitaka kuumba mtu kwa mfano wake, B kwa sura yake. Anasema tena hapa kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Neno la Mungu linasema anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu main purpose ni utawala, akatawale. Nini maana ya tukamfanye mtu? Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale. Nini maana yake? Mungu wa mbingu na nchi anatawala huko juu juu. Yesu aliulizwa tuswali tuombeje sisi? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu hapo uko juu ni kwamba Mungu anatawala kwa kusema. Ukisoma kitabu chote cha Mwanzo hiki, ukisoma Mwanzo 1, Mungu aliumba, Mungu akasema na liwe anga. Mungu akasema maji yaliyo chini na yakusanyike. Mungu akasema nchi na itoe. Mungu akasema na iwe mianga. Mungu akasema nchi na izae. Kwa hivyo Mungu anatawala kwa kusema, mpendwa. Mungu akisema kitu fulani kiwe, basi kinakuwa. Kwa hivyo Mungu alitaka kuumba mwanadamu ambaye atakuwa na mfano wa kutawala kwa kutamka. Kwa kutamka. Kwa hivyo neno la Mungu ulielewe vizuri mpendwa. Inawezekana leo ndio unafunguliwa. Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana yake ni kwamba Mungu anatawala kwa kutamka. Lakini kwa sura yetu, kwa sura yetu hapa alimaanisha nini? Uwezo huu wa kutamka unapatikana katika nini? Kiroho. Kwamba ule uwezo wa kutamka, Mungu ni roho. Na muabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo kupitia ile spirit, sura ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu ni Mungu ni roho. Kwa hivyo unapoweza kuwa roho, ukifanyika kuwa roho, basi wewe inabidi uwe na mamlaka ya kutamka. Mungu anafanya kazi kwa kutamka. Haleluya. Sasa kupitia kutawala kwa kutamka, na huyu mwanadamu ambaye anataka awe mfano wake, anataka atawale kwa kutamka kupitia hii pumzi ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Ndipo akatengeneza kipawa ambacho kimejaa utimilifu wa Mungu. Ili uweze kutawala lazima na hichi kipawa kinachoitwa Kristo, ambacho kinaitwa neno. Kwa hivyo ili neno ambalo ndilo Kristo likija likajaa katika pumzi ya Mungu, katika roho yako, mwili wote Ukafanyika kuwa neno, ukawa tena sio roho, ukawa neno, na hilo neno likatumia mwili huu. Wewe utaamuru, mtafunga duniani na mbinguni, kila kitu kitakuwa. Hii mpendwa, hapa ndipo palipo na kazi ya watu wa Mungu kufanyika kuwa neno. Neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Nimesema hili neno ndilo ambalo Mungu aliliandaa lije liingie ndani ya roho yako ili uweze kutawala kwa kutamka kama Mungu anavyoamuru kuwa na inakuwa. Akasema iwe nuru, akasema, akasema. Sasa wewe ambaye wewe ni mfano wa Mungu, ambaye ni sura ya Mungu, ili uweze kutawala kwa kutamka unahitaji hili neno. Sasa neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo vyote vilifanyika kwa Mungu, ili neno na huyo mwanzo na kila kitu, vyote vimefanyika kwa Mungu. Ukifuatilia somo langu la uumbaji utakuwa unanielewa ninavyotembea hapa. Anasema wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ina maana pasipo hili neno hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika. Kwa hivyo hivi vitu vyote ambavyo Mungu kaviumba hapa duniani, samaki, viumbe wa angani, viumbe wa majini, viumbe wote wa nchi kavu na mimea na kila kitu alichokiumba, kama duniani hili neno alipo, hivi vyote havina maana. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu kutakuwa hakuna maana. Pasipo neno hakuna kitakachofanyika katika dunia hii. Kwa hivyo mpendwa, wewe mwana wa Mungu unayefuatilia darasa hili, usipofanyika kuwa neno, huna maana tena, hujakamilisha mpango wa Mungu kukuumba katika dunia hii. Hakuna kitakachofanyika pasipokuwa neno. Ndio maana tukawa tunawaambia watu wa Mungu kwamba acheni kuzunguka mnatafuta watu wenye uwezo wa kushika kuwawekea mikono. Tafuta neno liingie ndani yako, uzaliwe mara ya pili, utimilifu wa Mungu ukae ndani yako, uumbike. Hii Kristo ikishaumbika ndani yako mpaka ikakua, ikawa, ikakomaa, wewe ni neno, kila kitu kitafanyika. Kwa sababu pasipo neno hakuna kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye neno limefanyika ndani yake anakuwa na uzima wa milele, anakuwa ni nuru ya watu. Ndio watu wanakwenda, unawaponya watu, unaondoshea misukosuko, kwa sababu lile neno liko ndani yako. Ndio maana Yesu Kristo aliweza kufanya mambo makubwa, ishara mbalimbali na miujiza, kwa sababu yeye alikuwa ni neno, kama ninavyokuja kuona hapa. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hivyo ukiwa na hili neno mpendwa, giza la umaskini, giza la afya, giza la maradhi, giza la kunyanyaswa, kwa sababu hili neno giza halikuiweza. Paulo anasema ukiwa umeshinda nguvu za giza, unahamishwa. Tumeshinda nguvu za giza. Sasa wewe kila siku una giza, alafu unajiita mrokole, unajiita Mkristo. Wewe vipi wewe? Mwana wa Mungu, acha kuniangusha bwana. Unahitaji wewe kujua mbinu gani zitakazonifanyika mimi niwe Kristo. Christ in me. When you ukicommand anything kinakuwa. Ukiamuru kinakuwa. Huu ni ujuzi. Lazima uweze. Hii ni profession kama unavyosomea uhasibu. Hii ni profession kama unavyosomea udaktari. Unahitaji kuwa na PhD katika Christ. Unahitaji kuwa profesa katika Christ. Sasa mstari wa 14 neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Kwa hivyo mstari wa 14 sasa ndio unamtambulisha mwana pekee Yesu Kristo. Ndio maana naambia kila siku Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sio Mungu, ni mwana wa Mungu. Sasa hili neno lilifanyika mwili.
Mwili wa nani? Huu mwili ndio unaitwa Yesu. Kwa hivyo Yesu ni neno lililofanyika mwili. Kwa hivyo ili neno ni roho. Neno ni roho. Ni pumzi ya Mungu ili neno hili. Kwa hiyo likafanyika kuwa mwili. Huu mwili ni wa mwanadamu aitwaye Yesu Mnazareti. Hili neno. Kwa hivyo huyu Yesu Mnazareti ndiyo mtu aliyechaguliwa na Mungu Baba duniani, mwanadamu mwenye sifa zote za wanadamu, ili neno likae ndani yake. Kwanza ni msafi, kwa sababu ili neno kukaa lazima uwe purified, your soul must be pure. Lazima uwe spirit, lazima uwe mpende jirani yako, una wivu, una roho mbaya, una kiburi, moyo wako uwe msafi ili neno liweze kukaa. Kwa hivyo tulipokuwa tunasema tofauti kati ya Yesu na Kristo ni kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza ambaye ili neno ambalo hapo mwanzo kulikuwa na neno ambalo ndilo Kristo lilifanyika kuwa mwili wa mwanadamu aitwaye Yesu, ili sisi sote tutakapomwamini huyu mwanadamu na sisi tunafanyika kuwa neno. Kwa hivyo hii Kristo ni cheo kiko free, kipo duniani. Mungu alikileta kwa ajili ya watu wote duniani.